Tuanze mada ya wokovu. Dhambi ni nini? Na naanza kwa dakika 15. Kwanza kabisa tujue kwanza dhambi ni nini. Tutaka kuongelea kuhusu tujue dhambi ni nini, wokovu ni nini. Tuanze pale, nifungulie Yohana wa kwanza 3:4. Yohana wa kwanza 3:4.
3:4. Nikusome.
Yeah, soma.
Hilo tuliloliona na kulisikia.
Tatu, chapter 3.
Si niko sawa?
First John
Huko na chapter 1, pale ni chapter 1.
Kwani 3, si ni hapa?
Sasa hiyo ni chapter 1.
in chapter 1 3 sasa.
3.
3 4. Umepata?
3 4 sasa.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba.
Hapana.
Si ni hapa 3.
Hebu.
Sasa 4 3 umeenda 4.
Mwambie wajui kusoma Biblia.
Basi niende.
Haya, andiko inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Ile ishajieleza kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi.
Uasi. Ni uasi.
Sasa uasi ni nini? Uasi ni kufanya kitu chochote ambacho hakimpendezi Mungu. Kitu chochote ambacho hakimpendezi Mungu. Kwa mfano, unaweza hata ukatoa ukasaidia maskini, lakini inampendeza Mungu. Hiyo itakuwa ni dhambi kwa sababu haijampendeza Mungu. So wacha tuone dhambi kwanza. Mungu anasemaje kuhusu dhambi? Hebu nifungulie Mwanzo 6 mstari wa 5.
Mwanzo 6 mstari wa 5. Biblia inakuja ikisema maneno yafuatayo.
Tuone dhambi ilitoka wapi?
Mwanzo 6:15.
Mungu, 6:15.
Biblia inasema hivi.
6:5.
Oh, 6:5.
6:5.
5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Yes. Sasa huyu ni Mungu. Mungu baada ya kuumba kila kitu akaumba mwanadamu, akaona mwanadamu amejaa dhambi, na akaona kila kitu ambacho mwanadamu anafanya tu, kila kitu ambacho anawaza tu ni dhambi. Ndio maana Mungu akashuka akagairi, anagairi kumuumba mwanadamu. Anashindwa kwa nini niliumba mwanadamu? Kwa sababu mwanadamu alikuwa amejaa dhambi. Sasa wacha tuone, kwa sababu hatuna muda, nasema dakika 15. Nataka nikimbize kimbize tu haraka haraka tuone ni dhambi, aina za dhambi. Aina za dhambi, kuna dhambi za msalaba, hizi ni za upatanisho. Tutapata katika Warumi 3:25. Somea Warumi 3:25, dhambi za msalaba.
Warumi 3. Warumi 3:25. 3:25. Biblia inasema hivi, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Yes. Dhambi zilizo kufanywa. Sasa hizi ndio dhambi za msalaba ambazo Yesu alizifanya kwa msalaba. So wakati dhambi zimejaa duniani, Mungu ilimbidi Mungu amtoe mwanawe kwa ajili ya hizi dhambi ambazo ni dhambi ambazo zilitangulia. Na alipomtoa, ndio maana andiko linasema katika Warumi, anasema Yesu alikufia, anafanyika dhambi za upatanisho kwa dhambi zilizotangulia. Sasa tuangalie Yesu, nifungulie Zaburi 51:5.
Zaburi 51
5.
Psalm, ni Psalm 51:5. Nilikuwa sijapafika. Zaburi 51.
Yeah, 51:5.
51.
Inasema, tazama Mimi niliumbwa katika hali ya uovu. Sasa huyu ni Daudi. Daudi anasema aliumbwa katika hali ya uovu.
Ya uovu.
Na anaposema aliumbwa katika hali ya uovu, ina maana ya kwamba wanadamu, ndio maana maandiko yako mengi tu ambayo yamejieleza kuhusu dhambi za wanadamu, imejieleza kwamba wanadamu wana dhambi, na ukisema kwamba hauna dhambi, maandiko yanasema utakuwa umejidanganya. Kwa hiyo Daudi amethibitisha kwamba aliumbwa katika hali ya dhambi. Na hizi ndio dhambi ambazo Kristo anakuja kuzifanya kwa njia ya msalaba. Sasa Kristo mwenyewe, hebu fungua Wakorintho, tuangalie Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili.
Sura ngapi?
Wakorintho wa pili 5:20.
5:20.
Na 21.
20 na 21, Biblia inasema hivi. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishi na Mungu, mpatanishwe na Mungu.
Unasoma Wakorintho wa pili?
Wakorintho wa pili 5 unasema 5:20.
20. Yes, endelea.
Mpatanishwe na Mungu, yeye asiyejua dhambi aliyemfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Yes. Aya, sasa Kristo hapa tunaelezwa kwamba Kristo alifanywa dhambi ili kwa upatanisho wetu. Sasa aina ya kwanza ya dhambi tumepata ni dhambi ya msalaba ambayo ilikuwa ya upatanisho kutoka kwa Kristo, na alifanywa dhambi kwa ajili yetu.
Wetu na Mungu.
Sasa dhambi ya pili, aina ya pili ya dhambi ambayo hebu tuangalie Matendo ya Mitume 2:35, 38.
Matendo ya Mitume 2
Matendo ya Mitume 38, 38.
38. Biblia inasema maneno ifuatayo. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Pale haya. Petro anaambia watu kwamba tubuni mupate ondoleo la dhambi zenyu kupitia ubatizo. Sasa tumepata kuna dhambi ambazo zinaondolewa na nini? Na ubatizo. Dhambi za kwanza tumepata ni dhambi ambazo Kristo aliziondoa kwa njia ya msalaba. Aina ya dhambi ya pili ni dhambi ambayo tunaiondoa kupitia ubatizo. Sasa dhambi ilipatikanaje? Hebu soma Warumi 5:12.
Warumi 5:12. Biblia inasema maneno ifuatayo. Kwa dhambi 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni.
Dhambi Yes, haya fika pale. Kupitia mtu mmoja tumepata kwamba kupitia mtu mmoja dhambi ilifanya nini?
Iliingia.
Iliingia. Sasa wakati dhambi iliingia kupitia mtu mmoja, ndio maana Yakobo 3 inatuambiaje? Yakobo 3:2.
Yakobo
Yeah, dhambi kupitia mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Yakobo 3:2.
Yakobo 3:2. 3:2 inasema maneno ifuatayo. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi.
Mengi haya. Andiko inasema ya kwamba kupitia mtu mmoja dhambi ilifanyaje?
Iliingia.
Iliingia. Haya, wakati iliingia sasa twajikua sisi zote. Kwa hiyo hapa sasa, hapa maandiko yanapozungumzia twajikua sisi zote. Sasa kina nani? Wanadamu. Sisi wote tunafanyaje? Twajikua. Ndio maana ukisoma Yohana wa kwanza, hebu angalia Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza 1:8. First John
8. 1:8 inasema
Inasema tukisema
kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, Wala kweli haimo ndani yetu.
yes, sisi wenyewe. Fika pale. Maandiko inasema tumeshapata kama Yakobo, katika Yakobo inasema, Biblia inasema ya kwamba twajikua sisi zote. Kwa nini twajikua sisi zote? Tukisema hatuna dhambi tunakuwa tunajidanganya sisi Wenyewe.
wenyewe.
Kwa nini? Kwa sababu gani sasa Mungu anasema tukisema hatuna dhambi tunajikua? Wafalme wa kwanza 8, Wafalme wa kwanza 8:46.
Wafalme wa kwanza 8:46.
Yes.
46 Biblia inasema maneno ifuatayo: ikiwa wamekutenda dhambi, maana hakuna mtu asiyetenda dhambi, hata akawaghadhibikia.
Ikiwa wamekutenda dhambi, maana hakuna mtu asiyetenda dhambi. Fika tu pale, tushapata point. Maandiko yanasema ikiwa wamekutenda dhambi, maana hakuna mtu. Sasa pale tunaangalia neno mtu. Hakuna mtu asiyefanya nini?
Asiyetenda dhambi.
Asiyetenda dhambi. Ndio maana pale katika Yohana anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe. Hebu soma mstari wa 50. Hiyo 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 tu Wafalme.
50. Inasema ukawasamehe watu wako waliokutenda dhambi na makosa yao yote waliokosea, ukawape kuonewa huruma mbele yao waliowachukua mateka.
Fika pale. Maandiko yanasema kwamba hakuna ambaye tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe. Na anasema kwamba ikiwa watu hao wamekutenda dhambi, kwa sababu hakuna ambaye anatenda dhambi, lakini anasema ukawasamehe. Sasa Mungu atakusamehe, atatusamehe kwa njia gani? Matendo 17:30.
Matendo 17:30 inasema hivi: kwa siku ya ujinga, si ndio hii? Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Yes. Zamani za ujinga, yes. Yes. Sasa Mungu zamani za ujinga, Mungu alijifanya hazioni. Lakini sasa Mungu anaagiza watu wafanye nini? Mungu anaagiza watu watubu. Kwa sababu gani Mungu anaagiza watu watubu? Ezekiel 33:11.
Ezekiel
33:11. Na hapo nafikiri hapo ndo kulikuwa na twashishi sana. Nataka tuisome mzuri sana hiyo Ezekiel 33.
Ezekiel 33:11.
11. Mungu hapendi kufa kwa mtu mwenye dhambi.
Biblia inasema hivi: waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali aghairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi.
Mtu
Ghairini, ghairini, mukaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
Mungu anasema, na hii andiko nafikiri tutairejelea tu wakati mwingine, wakati wa maswali tutaitumia sana hii andiko, kwa sababu kuna wakati kama unaweza kumbuka ili 11, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu. Mungu anasema afurahii kufa kwake mtu mwovu.
Mwovu
Mungu afurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Lakini mtu mwovu anapogairi njia yake mbovu, maandiko yanasema atafanyaje?
ataishi.
Ataishi. Ndio maana anasema gairini, gairini, mkaache njia zenyu mbaya. Mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Sasa pale Mungu amesema kwamba afurahii kufa kwake mtu mwovu.
Mwovu.
Kwa hiyo Mungu anashauri watu waovu wagairi, wamrudie, warudi kwa Mungu ili wakafanyaje? Wakaishi. So nafikiria hiyo andiko kwa sababu nimeitumia, kulikuwa na tofauti kati ya ulikuwa na tofauti kidogo kwamba mtu muovu kishafanya dhambi hana msamaha tena. Na ndio maana nimeleta hiyo andiko, lakini nafikiri tutairejelea vizuri kwa sababu kuna vipengele fulani ambavyo hatujavipitia sana. Sasa dhambi, unapo dhambi kama kwa mfano tumepewa sheria za Mungu ambazo ni 10. Hizi sheria za Mungu 10, andiko inasema, hebu tusome kwanza Yakobo 2:10.
Yakobo 2:10 andiko inasema hivi: maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
2:10 inasemaje? Yes. Moja tu juu ya yote. Sasa huyu atakuwa ameshafanya dhambi huyu. Andiko inasema mtu yeyote ambaye atashika sheria 10 na akafanya makosa kwa sheria moja, atakuwa ametenda zingine zote, ameshindwa kwa zingine zote.
Ameshindwa.
Na nafikiri kwa sababu muda wangu umeisha, muda ni mchache sana, nafikiria nikirudi nitaeleza vipengele fulani ambazo nataka nikuje nieleze dhambi Ambayo ina msamaha na dhambi, tueleze dhambi ambazo pia hazina msamaha, kwa sababu katika Biblia kuna dhambi ambazo zina msamaha mbele ya Mungu kabisa, na kuna dhambi, nafikiri ni dhambi tu, aina ya dhambi mbili ambazo hazina msamaha mbele ya Mungu kabisa.
Asukua mazingira.
Lakini dhambi zingine zote unapomkosea Mungu na akili inakaa sawa, sababu sisi ndio binadamu, andiko imesema twajikua sisi zote, na tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Kwa hiyo tutajieleza ni dhambi gani hizo ambazo Mungu hana msamaha kabisa. Nafikiri kwa sababu muda wangu umeisha, nimetumia muda dakika 15. Karibu ndugu yangu.
Basi nashukuru kwa hiyo muda, mheshimiwa muda vizuri kabisa. Lakini wacha nianze na hiyo verse sababu hata na mimi nimefurahia hiyo verse ya kwanza. Si haina haja tena kuisoma. Ulionyesha ya kwamba zambi ni kuasi. Na wakati tunazungumzia kuhusu zambi, tunataka tuonyeshe zambi ni nini na Biblia inasema nini kuhusu zambi, ili tufanye nini wakati tuko wenye zambi na wakati tumesamehewa toka zambi. Hapo ndipo sasa tutaweza kuwa Wakristo wa kweli, sababu kama Kristo alikufa ni sababu ya kitu moja tu, ili akuje kumaliza zambi na ili atuweke kuwa watakatifu kabisa. Na mtu ambaye ni mtakatifu ni yule ambaye hatendi zambi. Ndio maana Biblia inasema kila mara, enda waraka ya Wakorinto ya Paulo kwa Wakorinto ya kwanza, waraka ya Paulo ya kwanza 1:1.
1:1 inasema Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sosthene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliita jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali.
Unaweza achia hapo. Biblia inatuonyesha ya kwamba kuna wale ambao ni kusanyiko. French inasema l'Assemblée de Dieu, yani kusanyiko ya Mungu ambayo iko Korinto, ambayo ni ya watakatifu, wale ambao wamejitakasa kweli toka zambi zote kupitia damu ya Yesu. Sababu kama Yesu amekuja kukufa, alikuja kufa sababu zambi iliingia, gisi ulitanguliza. Kama zambi iliingia, ilibidi Yesu akuje akufe. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba zambi ni wakati sasa tunaasi sheria. Sheria gani? Hiyo sheria ndio tukajua, ndio sasa tutajua huyu ndio mwenye zambi na huyu siye mwenye zambi. Sababu kuna watu wengi anaweza kuwa si mwizi lakini ni mwasherati. Ndio maana tukajua ni sheria gani. Enda Psalm, enda Psalm Zaburi 118 100 na na 18.
Zaburi 18 inasema Chapter 8 inasema hivi
Soma 8. Chapter 9 5 verse 9 1.
118 89
Hiyo ya kufuata.
119 8.
Soma sasa 8 si 8.
Nitazitii amri zako.
9.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako.
Yaani wanatuonyesha namna gani mtu anaweza kaishi sasa hiyo kuepuka dhambi, hiyo maisha ambayo ni ya utakatifu, hiyo maisha ambayo ni ya ukweli, gisi Paulo ametuandikia ni wakati ametii kulingana na neno la Mungu. Yaani hii neno la Mungu ndio ukaiasi, ndio sasa tutajua huyu amefanya dhambi. Na wapi ndio sasa tutajua ya kwamba hii kitu ni dhambi? Enda hiyo Wakorinto ambao napenda sana, Wakorinto wa kwanza
Korintho wa kwanza
14 37.
Inasema hivi, inasema mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo niliyowaandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Yaani ukaasi kitu ambapo Paulo aliandika, umeasi agizo ya Bwana.
Ya Bwana.
Na ukaasi mambo ambayo Yesu alituagiza, umeasi agizo ya Bwana. Ukaasi sijui mambo ambayo Musa alisema, umeasi agizo ya Bwana. Ndio maana wakati Yesu sasa anakuja na kia tuonesha kuhusu Musa, enda nani Mathayo 5, sababu nimezungumzia ukaasi Musa, maneno ambayo Musa alisema, mtu anaweza akanielewa, anasema yani Musa wakati alisema hii kitu itaendelea tu.
Musa anasema nini? Enda 14.
5:14. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa.
30, 31.
5:31 inasema hivi, imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini.
Okay, unaweza achia hapo. Hiyo ni mfano tu kuonesha mambo ya Yesu na ya Musa. Yani zambi namna nimesema ni kuasi amri, na hiyo amri ndio ukaasi, ndio hapo wanakuambia umefanya dhambi. Sasa wakati Musa anasema ya kwamba mtu asifanye mtu anaweza akapea talaka kwa bibi yake, lakini nani anatuambia hapana, talaka hakuna kupeana tena hiyo. Mtu ukiachwa na mwanamke ama mwanamke akakuacha, usioe ama usioleke tena, ama ukiona ni vigumu enda ukarekebisha na huyo mumewe ama mkewe. Hiyo ndio taratibu, na mtu akiasi hiyo maneno anakuwa amefanya dhambi. Sasa na nikiendelea kuhusu kuonesha sasa dhambi gani ndio Yesu alikuja kukufia. Sababu wakati wanasema tuko watakatifu, tuko wenye haki, gisi Paulo alisema. Sasa tutakuwa watakatifu namna gani? Kupitia damu ya Yesu Kristo. Enda Yohane wa kwanza.
Yohana wa kwanza.
Yohane wa kwanza verse 1. Verse 1. Soma 7.
7 inasema hivi, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Yaani wakati unaenda katika nuru, damu ya Yesu inakusafisha katika dhambi zote. Ndio maana ukienda huko kwa Warumi watakuonesha namna gani sasa utafikia hii kiwango, unakiri dhambi zako na unaachana na hiyo maovu. Ndio maana sasa dhambi gani ndio Yesu alikuja kukufia? Dhambi ambayo Yesu alikuja kukufia ni kila dhambi ambayo tulifanya kabla hatujamjua Mungu. Kwanza ya Adamu, sababu Warumi ambao tulisoma Warumi 5 inasema Inasema kwa dhambi moja ulimwengu wote ulifanya dhambi kwa kosa ya mtu mmoja.
3:25.
Na sasa Yesu akija hakuji kukufia hiyo dhambi moja tu, kuna dhambi nyingi ambazo zimeshaingia. Na sasa aenda kwa hiyo Matendo ya Mitume 17:30.
Matendo ya Mitume 17 inasema hivi, kuanzia 30.
Nimesoma tu 30.
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Okay, unaweza achia hapo. Zamani zile za kale za ujinga Mungu hazioni. Yaani wakati unakuja unasema unatafuta msamaha wa dhambi, Mungu anakusamehe kwa hizo dhambi za kitambo. Hizo zingine anawacha pembeni. Inamaanisha ya kwamba wakati Yesu anakuja kukufa, Yesu anakuja kufa ili watu wafunguliwe toka dhambi zile za ambao wamefanya kwa ujinga na toka dhambi ambazo toka hiyo dhambi ya Adamu. Sababu unaweza kuwa unasema mimi sijafanya ingine dhambi, umelelewa na wazazi katika hiyo moral mzuri, sijui unaelewa wanasemanga moral. Yaani sababu French nasema moral. Umelelewa mzuri, wamekuonyesha hii ni kibaya ni kizuri. Sababu hata mimi nimeshakuta mtu ambaye ananiambia mimi nimejifunza siwezi nikadanganya mtu, siwezi nikafanya hivi, siwezi nikafanya hivi. Akaniambia lakini hiyo mambo ya kanisa, hiyo mimi sitaki. Mambo ya Yesu hiyo sitaki. Anaweza akakuwa na hiyo taratibu ya maisha mzuri. Haibii mtu, hafanyii kitu fulani, hata si mwizi, si mwasherati, anatumika kazi yake mwenyewe. Lakini wakati atafika mbele ya wokovu, hajui wokovu. Sababu ako na hiyo dhambi ya nani? Ya Adamu. Ndio maana enda First John. Ndio maana John 1. First John 1:8.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu.
Ndio maana wanasema tukisema hatuna dhambi, kama huyo jamaa anasema mimi sina dhambi, mimi sikosei mtu, sifanye hivi, sifanye hivi. Wanasema kweli haiko ndani ya huyu, sababu Adamu amefanya dhambi kabla hata yeye hajazaliwa. Kwanza hiyo aliingia, alizaliwa yeye mwenyewe ni mwenye dhambi. Sasa akaja akasema mimi sina dhambi, sina haja ya msamaha wa dhambi. Huyo atafanya Mungu kuwa muongo, sababu Mungu yeye anasema wanadamu wote wamezaliwa ni wenye dhambi. Na sasa wakati tunajua tukisema hatuna dhambi tunamfanya muongo, lakini tukifanya nini tutasamehewa? Ndio maana naenda sasa hapo kwa 8, shuka hiyo ya chini, hiyo ya chini tu.
8.
9. Anza,
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu.
Yaani ili sasa tusamehewe dhambi, inafaa tuziungame. Yaani tukisema hatuna dhambi, hatuna haja ya kuziungama ama ya kuzitubu, tunamfanya kuwa muongo. Lakini tukaziungama, tunasema tuko wenye dhambi tangu lini? Tangu Adamu kwanza. Ama tena kama Adamu hangelifanya dhambi, tuko wenye dhambi sababu tulikuwa katika ujinga, tulikuwa mbali na Mungu. Na wanasema ya kwamba tukaziungama, Mungu mwenyewe atakuwa Mungu atatusamehe. Na sasa kitu ingine ambayo nataka kuzungumzia, sababu nataka kuonesha ya kwamba kuna hizo hata zingine dhambi ambazo tumefanya na zile dhambi Yesu amekuja kuzikufia. Hizo dhambi zingine ambazo tumefanya pasipo kujua ama tumefanya sababu hatukumjua Mungu. Nijaribu kutafuta hiyo verse lakini labda sijaipata karibu. Inasema ya kwamba, kwa sababu muda ndio inayoyoma, inasema ya kwamba kuna zile dhambi zingine ambazo tulifanya na Yesu amezikufia, ambazo haziko kwa namna ya ile ya Adamu. Yaani kama Adamu amekuja amefanya dhambi na sisi tunakuwa wenye dhambi kupitia Adamu, na tumefanya dhambi kupitia Adamu, na sisi tumeongeza ingine dhambi kupitia sisi wenyewe. Hiyo tabia zetu mbaya, tulijitembeza mbali na Mungu, tulimkosea kwa njia mbalimbali. Hapo sasa kitu ambacho nimeonesha ya kwamba Yesu alikuja kukufia kila dhambi. Tumesoma hizo andiko ya kwamba tukisema hatuna dhambi tunamdanganya, sababu tunajidanganya na tufaa Mungu kuwa muongo, sababu kwanza tuko na dhambi ya Adamu. Kitu ya pili tuko na hizo dhambi za ujinga, gisi Matendo ya Mitume ilizungumuza. Kitu kingine ambacho nataka nizungumuze ni kwamba ya kwamba dhambi ni ile kitu ambayo ilitutenga na Mungu tangu Adamu, na wakati tena tunaendelea kuishi tunajitenga na Mungu kupitia hiyo matendo maovu yetu. Sasa namalizia kwa ile Wafalme ambao ulisoma, Wafalme wa kwanza 8
8. 8 ile ambayo nimesoma 8:46.
8:46.
8:46. Andiko linasema ikiwa wamekutenda dhambi, maana hakuna mtu asiyetenda dhambi, hata akawakadhabikia ukawatia katika mikono ya adui zao, wawachukie mateka mpaka nchi ya adui zao iliyo mbali au iliyo karibu.
Wanasema ya kwamba ikiwa tumefanya dhambi, sababu hakuna mtu ambaye amefanya hajatenda dhambi.
Hafanyi dhambi.
Ndio maana sasa nitakuja kuelezea hapo wakati Biblia inasema hakuna mtu ambaye hajafanya dhambi, ina maana gani? Sababu kuna dhambi ya makusudi na dhambi sio kuwa ya makusudi. Na wakati watu walikuwa wanakuja mbele ya Mungu katika Agano la Kale, wakati watu walikuwa wanakuja kutubu dhambi zao, ilikuwa na maana, ilikuwa na maanisha kitu gani? Ilikuwa na maanisha dhambi ambazo ni za makusudi ama si ni zile ambazo sizo za makusudi. Hiyo ndio kitu ambayo nilitaka sasa ni kuje kwa hii muda yangu ya pili. Basi naweza kuachia hapo ili nikupee nafasi na uendelee kidogo.
Mtu amekuwa amenipigia.
Haya, shalom shalom. Nafikiria ndugu yangu ameshajieleza na nafikiria tuko katika mstari mmoja tu. Tumeshaeleza kuhusu dhambi ni nini. Nafikiria amepita mahali ambayo nimepita tu na ameeleza kabisa dhambi ni nini, na nashukuru kwa sababu imani yake ilikuwa nje kidogo na Mr. Jimmy, kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tunatofautiana kidogo, nafikiri tunaelekea kukipata kwamba hakuna mwenye haki, hakuna asiyetenda dhambi. Nafikiri kufikia hapo tumeelewana na Mr. Jimmy. Dhambi za Yesu ambaye alikufia, nafikiri ni dhambi ambazo sisi hata hatukukuwepo, ni dhambi tu ambazo sisi zilitangulia. Lakini baada ya Yesu kuna dhambi ambazo pia tumezifanya. Sasa Yesu alikufia gani? Hizi zile ambazo alikufia ni zile ambazo zilitangulia, lakini kuna dhambi ambazo tunahitaji toba. Na ndio maana hiyo andiko ambayo naitumia nafikiri umeitafsiri kidogo vingine, lakini ni vile vile tu kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Sasa hizi sasa dhambi ambazo hizi dhambi ambazo zinazungumziwa hapa si dhambi ambazo Yesu alikufia. Yesu ashakufia dhambi na ashamaliza. Hizo ni dhambi ambazo zilitangulia, sisi hatukukuwepo. Sasa hizi ambazo sisi tunazifanya sasa hivi, hizi ndio sasa Yesu anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Na point ingine ni kwamba kitu ambacho tumefanya tumeweka hii mada ni kwa sababu ndugu hapa kwa anasema mtu akishafanya dhambi na aondoke katika dhambi hana msamaha tena. Ehe, nafikiri hii ndio ilikuwa point, na ndio maana tuko hapa kwamba mtu akishafanya dhambi alafu aombe msamaha kwa Mungu, Mungu amsamehe tena afanye dhambi, hana msamaha tena. Sasa swali nikawa nimejenga hoja kwamba sasa wakati Biblia inasema, hebu kwanza tusome, hebu nisomee Yakobo Mhubiri, nisomee Mhubiri 7:20. Nianza na hiyo Mhubiri 7:20.
Mhubiri 7
20.
7:20, kwa sijapafika. Kwa nimeondoa 7.
Mhubiri 7:20 nasema, Mhubiri 7:20 nasema, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Bila shaka kuwa wazi, inasema hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani. Sasa Biblia inaposema hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani, ina maana ya kwamba kila mwanadamu ana mapungufu, ana dhambi. Sasa katika hii dhambi ndio maana Mungu ametupa mlango wa kuondokea hii dhambi. Na Mungu anapotupea mlango wa kuondokea hii dhambi, ametupa mlango gani? Hebu nisomee, nifungulie Mathayo 11:28.
Mathayo.
Mathayo 11:28, 28.
11:20 na
8, 28.
Nasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
na mizigo, kulemewa, Pumzisha. Haya, Mungu anajua kwamba dhambi, mzigo ni nini?
Ni dhambi.
Mzigo ni hiyo dhambi ambayo tunayo. Ndio maana Mungu anasema njooni kwangu wote ambao mnasumbukana na mizigo, nami nitawapumzisha. Pointi yangu nataka nijenge kwa mtumishi mmoja wa Mungu. Nataka nivunje hiyo hoja yako kwamba ati ukishafanya dhambi hauna msamaha tena kwa Mungu. Tukiacha hivyo itakuwa kwamba basi hakuna mwanadamu ambaye ataenda mbinguni. Tukiacha hapo, kwa sababu maandiko lazima tutumie Biblia na lazima tutendee maandiko haki. Sasa tuone dhambi, tuone Daudi. Daudi, hebu nisomee Zaburi 38:4.
Zaburi. Zaburi 38 Verse 4. Biblia inasema hivi.
Daudi anasemaje?
Maana dhambi zangu zimenifunika kichwa kama mzigo mzito, zimenilemea mno.
Na zime Sasa huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi ambaye anasema dhambi zake zimekuwa mzigo na zimemfunika kichwa na hakika zimemlemea. Sasa Daudi pale mbeleni, Daudi dhambi ambayo nataka nieleze dhambi ya Daudi, alafu tuone alipata msamaha baada, kwa sababu Daudi kabla ya hii dhambi alikuwa mwokovu. Alikuwa wa Mungu kabisa kabla ya dhambi ya Daudi. Na dhambi ya Daudi nafikiri sitaeleza sana kwa sababu ya muda. Dhambi ya Daudi ni usinzi. Alifanya uzinzi na Mungu akamtuma Nathani baada ya Daudi kufanya dhambi. Daudi ambaye alikuwa mwokovu akafanya dhambi. Na alipofanya dhambi Mungu akamtuma Nathani akamwambia, nenda ukamwambia Daudi dhambi yake nimeiondoa. Kwa sababu gani Mungu aliondoa dhambi ya Daudi? Kwa sababu Daudi alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Alikuwa na akijua kwamba amemtendea Mungu dhambi, anarudi kwa Mungu. Na nimetenda dhambi, Mungu nisamee. Alikuwa mtu wa toba. Mzigo wake alikuwa anauleta kwa Mungu, anapata msamaha. Ndio maana pale Mungu dhambi ikaondoka kwa Daudi ikaenda kwa mtoto, kwa sababu Daudi alikuwa mtu wa toba. Sasa pale tushapata kwamba Daudi naye alikuwa katika alipata msamaha kutoka kwa Mungu. Haya, nisomee Yohana 3, Yohana 9:41. Kwa nini dhambi inakaa kwa wanadamu? Yohana 9:41.
Yohana 9 40 41.
41.
Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi.
Yesu Kama msingi?
Kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi.
Yes. Ehe.
Lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa.
Dhambi zenyu zinakaa. Mungu anasema tungelikuwa vipofu hatungekuwa na nini?
Na dhambi.
Na dhambi. Lakini sasa kwa sababu tunaona dhambi zetu zinakaa. Kwa nini Mungu anasema tunapokuwa kwa sababu dhambi, unajua watu wanaamini kwamba kwanza dhambi lazima kwanza ujue dhambi ni nini. Ndio maana tumesema dhambi ni jambo lolote ambalo linamchukiza Mungu. Lolote linaweza kuwa ni nzuri. Umelifanya jambo ni nzuri kabisa. Wewe kulingana na wewe unaliona ni jambo, lakini linampendeza Mungu. Ndio maana katika Yohana wa kwanza 3:4 anasema dhambi ni uasi. Sasa lazima tutafute neno uasi maana yake nini? Ni kitu chochote ambacho hakimpendezi Mungu. Sasa maana anasema ukiangalia tu, hata kuangalia tu, kuangalia na macho hivi kitu ya mtu umetamani, umeshafanya dhambi. Ndio maana andiko linasema kama tungelikuwa vipofu hatungekuwa na dhambi. Sasa tunapokuwa na dhambi tunatakiwa tufanye nini? Tunatakiwa tufanye nini? Luka 13:3. Nisomee 13:3 kabla sijaingia, lakini naona muda uniruhusu. Ningeingia kwa wokovu haraka haraka.
Luka 3
13. 13, 13:3.
Oh, nilikuwa nimeenda 3. 13:3.
Andiko linasema tusipofanya nini?
Inasema, nawaambia sivyo, lakini msipotubu nyinyi nyote mtaangamia hivyo hivyo.
Yes, msipofanya nini?
Msipotubu.
Msipotubu. Kwa nini mnatubu? Mnatubu kwa sababu mna dhambi. Hamna mwenye haki. Sasa hapo mimi nafikiria nimeshajieleza, naona nimebaki na dakika 1.5. Nimeshajieleza.
Unanipea hiyo dakika moja.
Hii dakika moja naitumia vizuri sana. Nimeshaeleza na dhambi ni nini na kwa nini watu wana dhambi, na unapokuwa na dhambi unatakiwa kufanya nini. Lakini hiyo maandiko ambayo nimetoa hayo kwenye Biblia yapo ambayo yanasema usimjaribu Mungu baba yako. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya tu dhambi kwa sababu kuna msamaha. Hatuwezi tukawa tunafanya tu dhambi kwa sababu kuna msamaha. Lazima tumuogope Mungu. Kwa hiyo dhambi, unapofanya dhambi na kwa hakika unajua kwamba umemkosea Mungu, unarudi kwa Mungu kwa sababu Mungu anasema hamna mwenye haki. Sasa wewe ambao unafanya dhambi, rudi kwa Mungu, omba msamaha, lakini msipotubu, Luka anasema mtaangamia nyinyi nyote. Nafikiria sitamaliza huo muda ambao dakika zimebaki 30 seconds nitakuachia. Lakini nitakaporudi kama muda utaruhusu, nitaingia katika wokovu, kwa sababu pia pale kwenye wokovu kuna tuashishi kwamba ndugu yangu anasema watu wa yeye ameokoka. Sasa tutajua wokovu ni nini, kuokoka ni nini. Asante, karibu.
Sawa.
Endelea tu na hiyo muda.
Basi, nashukuru.
Na tumeona maneno kabisa inanifurahisha. Wakati nakuta maneno mingi hapa imeendaenda jinsi mimi sielewi Biblia, hata jinsi Biblia yenyewe haijasema. Sababu wakati tunasema ati tuko na ruhusa ya kufanya dhambi, na kitu ingine tumesema, tumeelewana ati mimi nimesema mtu anaweza akafanya dhambi. Mimi nimesema ya kwamba kuna hiyo dhambi ya makusudi na ile ambayo sio ya makusudi, na kitu ambayo Biblia inasema ya kwamba hakuna mwenye haki, ni kweli, ni andiko, na sababu wote wanatenda dhambi. Ni dhambi gani? Kuna dhambi ya makusudi na isiyokuwa ya makusudi. Lakini kwa hiyo dhambi ambayo ni ya makusudi, sasa hapo ndipo nilitaka niingilie, ila kulikuwa ingine mambo fulani fulani ambayo nilitaka kupindua huko juu. Chukua Warumi 3:3, sababu ilisomwa vibaya. 3 25.
25, eh? Warumi 25. Haifiki 25, 25 ama 3:25.
3:25.
3:25 andiko inasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake
ambao Kristo amekwisha kufanya
amekwisha kumweka awe upatanisho.
Hiyo upatanisho, Yesu amefanya upatanisho kwa dhambi za wapi? Hiyo ndio sasa nilikuwa nikizungumzia, sababu ulikuwa umeonyesha ya kwamba ni kwa dhambi zenye sisi hatukufanya. Yesu amekuja kufanya upatanisho. Unasema kuna dhambi za msalaba na dhambi ambazo zinatoka sababu ya ubatizo. Mimi nasema hapana, Yesu hangalikufa, hakungelikuwa hata ubatizo haungeliondolewa dhambi. Kukufa kwa Yesu ndiko kunasababisha dhambi ikatoke, sababu hata Agano la Kale yenyewe ilikuwa na maanisha ya kwamba kuna Yesu atakuja. Ndio maana walikuwa wanachinja hiyo kondoo ili kumaanisha ya kwamba kuna Yesu ambaye atakuja, anakuja kuokoa watu toka dhambi zao. Ile ndio ilikuwa maana ya hiyo kondoo kwa Agano la Kale. Na hiyo dhambi za agano zile zenyewe walikuwa wanachinjia kondoo hazingalitoka kama Yesu hangelikuja. Yaani Yesu kukuja, anakuja kukamilisha hiyo kitu ambayo walikuwa wanafanya. Yaani hata Adamu alisamehewa wakati Yesu alikuja. Yaani hiyo kifo ya Yesu iliondoa dhambi ya Adamu, iliondoa dhambi ya Ibrahimu, iliondoa dhambi ya Haruni, dhambi ya Musa. Ndio maana sasa enda Hebrews 11 20, 24.
Inasema hivi, inasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri, kwa kuwa aliyetazamia hayo malipo. Endelee.
Yaani Biblia inatuambia kwamba kwa imani Musa wakati alikuwa mtu mkubwa alitazama hiyo mateso ya Yesu. Yaani hata kwa wakati ya Musa mwenyewe ukaenda katika Wakorintho wanasema wale watoto wa Israeli, wana wa Israeli walijua Yesu, walifundishwa Yesu. Na wakati Musa alikuja kuhubiri hiyo habari yake ama hiyo mafundisho yake, alikuja kuhubiri watu Yesu ambaye atakuja. Ndio maana Yesu wakati anakufa, anakufa sababu ya dhambi ambazo zilikuwa kabla na dhambi ambazo zitakuja after. Ndio maana wakati ulisema kwamba Warumi imeonyesha kwamba hizo dhambi ni zile dhambi ambazo Yesu amefanya tu. Yesu amekuja kufia hiyo dhambi za zile za sijui za kitambo tu, hapana, Zilizotangulia.
zilizotangulia.
Lakini uende katika Act, Matendo ya Mitume 2:38.
Matendo
Matendo ya Mitume 17:30.
Inasema hivi, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kwa maana ameweka siku atakayo.
Wanasema ya kwamba kuna hiyo wakati ya ujinga Mungu hahesabie wale watu. Yaani wakati unakuja kuokoka, Mungu anaangalia wakati ya ujinga wako umefanya nini, umeisha. Sasa unaingia katika maisha mapya ya wokovu. Ndio maana hata saa hii wewe mtu unaishi saa hii ukisema mimi nitaokoka, hiyo kuokoka yako Mungu anaangalia hiyo siku za ujinga yako. Hiyo siku Yesu alikufa kwa msalaba, wanakuhesabia haki sababu ya kifo ya Yesu kwa msalaba. Sasa enda ingine andiko katika sababu umesema hakuna mwenye haki hata mmoja.
Hakuna kabisa.
Na sasa nasema
Hamna. Hamna.
nasema sasa sababu wote wamefanya Dhambi.
dhambi.
Hapo nadhani ndio naendea kiasi. Wacha hizi zingine tutarudia hapo.
Saba, saba Methali.
Enda sasa hiyo methali sitaisoma sababu tumeshaisoma. Enda Yohana na naleta jibu. Yohana ya kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Ehe. Ngapi?
5 16, 16.
5:16 inasema hivi, mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo na mauti.
Biblia inatuonyesha ya kwamba kuna dhambi isiyo ya mauti na kuna dhambi ambayo ni ya mauti. Sasa endelea.
Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda.
Unaweza achia hapo. Kuna dhambi ambayo ni ya mauti na dhambi ambayo
sio ya mauti.
Sasa wakati nafika hapo, wakati wanasema hakuna mwenye haki hata mmoja. Mwenye haki hawezi akatenda dhambi ya mauti. Sababu wanasema ukifanya dhambi ya mauti, hiyo hauwezi ukaombewa hata. Lakini dhambi isiyo ya mauti unaweza ukaombewa. Sasa sijarudi huko kuonesha dhambi ya mauti ndio yapi, labda nitarudi muda ikionekana. Lakini kitu ambacho nataka kuzungumzia kwa hizi dakika fulani ambazo ninazo, sijui nitamaliza na 20.
Dakika 10 na dakika 3.
Sawa, kwa hizo dakika 3 kuna hoja moja ambayo nilitaka niulizie, ni kuuliza ya kwamba wakati unasema ati Yesu alikufa sababu ya hizo dhambi za kitambo, wakati leo wewe unaokoka, unaokoka sababu gani? Unapata wokovu kupitia kitu gani? Kitu gani ndio inakupea wokovu? Hiyo ndio hoja, labda utanijibu ukipewa muda. Na nikiendelea, nilikuwa nikionyesha ya kwamba kuna ile dhambi ambayo ni ya mauti na dhambi ambayo sio ya mauti. Na kwa hizo dhambi tunaweza tukakuta mwenye haki akitembea katika dhambi, labda anafanya ya isiyo ya mauti, lakini akifanya ya mauti, huyo mwenye haki hana msamaha tena. Na naonesha tu kiasi hiyo dhambi ya mauti na hiyo dhambi ya mauti ndio gani na dhambi sio ya mauti ndio gani. Enda Hebrews
Waebrania ngapi?
4 6.
Waebrania inasema hivi. Inasema 4:6? Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu Okay.
6 4.
6:4 inasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kikionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika kwa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu.
Biblia inatuonyesha ya kwamba mtu amefanya haki, amejua nuru, ameonja hata hiyo ukweli, amejua ya kwamba Mungu ananidi hii na ananidi na hii. Sasa anakuja tena anafanya dhambi na makusudi. Hapo ndipo wanasema haiwezekani kumfanya tena upya. Sasa wakati nazungumzia kuhusu mwenye haki, ni mwenye haki ni mtu ambaye hawezi akafanya tena dhambi na mauti. Anatoka hapa anasema hapa naenda dhambi hiyo ya mauti, anasema naenda kuiba kitu ya mtu, nafanya hiki, nitatukana ule, nitamchukulia kisirani, nitafanya hivi. Lakini labda tutaonesha sababu muda ndio imeisha, zile ambazo sizo za mauti ndizo gani. Wakati tutakuwa na nafasi ama kwa yingine kipindi, siku nyingine tutarudia hapo tukionyesha sasa ile dhambi za mauti ndizo gani. Ila kitu ya kabambi ambayo tumeonyesha ya kwamba Yesu amekufa sababu ya dhambi za kila mtu, wale ambao watakuja nyuma, wale ambao walikuja watakuja baadaye, wa nyuma na wa baadaye, wote Yesu aliwakufia. Na hiyo damu ya Yesu ilikuja kusafisha ulimwengu, kila mwanadamu, wale ambao watakuja na wale ambao wameshatangulia. Hiyo ndio ilikuwa lengo ya Yesu kuja kufa. Basi dakika zangu zimeisha na kupea nafasi.
Sasa tunaenda ngapi?
Tunaenda 10 10.
10.
10. Si tukienda 10 itafika 5. Wewe ndio ulianza na mimi nitaenda 10 tufike 30, tufike.
Sasa mimi naenda 10, alafu umalize na 10.
Nimalize na 10.
Si ndio?
Sasa kama itakuwa tano tano za kumalizia hizo swali kidogo kidogo.
Kama itapata. Okay. Nafikiri nitaanza haraka haraka mahali tu ambapo ulianzia. Nafikiri haya maandiko ambayo nimetoa sina maana ya kwamba tumepewa ruhusa ya kufanya dhambi, kwa sababu hapo ndio ulianzia kwamba sasa ninajaribu kumaanisha kwamba tuna ruhusa ya kufanya dhambi. Hatuna ruhusa ya kufanya dhambi. Nilikuwa nimeshasema kwamba Mungu anasema usimjaribu Mungu, tusimjaribu Mungu. Kwa hiyo hatuna ruhusa ya kufanya dhambi. Na umeeleza kwamba dhambi za Yesu, Yesu ashasafisha. Yesu anapoondoka, hiyo andiko nafikiri imenipotea, sijui kama nitakumbuka, lakini nafikiri wakati mwingine
Andiko gani?
ambao Yesu anasema mimi ninaenda na nyinyi mtaangamia kwa dhambi zenu. Sasa huyu Yesu ambaye ashakufia dhambi anasema mimi ninaondoka, lakini nyinyi mtaangamia kwa dhambi zenyu. Sasa hapo kuna tofauti ya dhambi ambazo sisi tunazifanya ambazo zinahitaji toba na kuna dhambi ambazo Yesu alikufia. Tukiachia pale tuseme kwamba Yesu ashakufia dhambi, sasa kwa nini sasa sisi tunatubu? Kwa nini sasa tukae tu basi kwa sababu Yesu ashakufia dhambi? Kuna dhambi ambazo Yesu alikufia, dhambi zilizotangulia. Lakini kuna dhambi ambazo sisi tunazifanya kwa kutojua, zinahitaji msamaha. Hizo Yesu hajakufia hizo. Lakini yeye amefanya upatanisho, ametufanya upatanisho sisi kwa Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukarudi kwa Mungu na tukaomba msamaha kwa dhambi ambazo tumezifanya bila kujua. Dhambi ambazo ziko aina mbili za kabla sijafika kwa hizo, kwa hiyo kama tukiamini kwamba Yesu ashakufia dhambi, baada ya Yesu kufa umefanya dhambi, si ndio? Kwa hivyo hizo utafanya nini kuhusu hiyo dhambi?
Sawa, nitajibu.
Utajibu. Utapata jibu, utafanya nini kwa hizo dhambi ambazo Yesu wakati ashakufa? Utafanya nini kwa hizo dhambi ambazo, sababu ukiamini kwamba Yesu sasa ashakufia dhambi, sasa mimi niko tu starehe, dhambi zangu Yesu ashanikufia, itakuwa ni balaa. Dhambi ambazo za aina mbili ambazo hazina msamaha, niangalie Mathayo. Angalia Mathayo 6:14.
Mathayo
6:14.
Mathayo 6, Matthew 6:14.
14, yeah.
Aha, Biblia inasema hivi, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe.
Bali msipowasamehe wala Baba yenu hatawasamehe.
Nanyi hatawasamehe.
Hii ndio dhambi ya kwanza ambayo haina msamaha. Yaani unaomba msamaha kwa Mungu wakati hujamsamehe ndugu yako, hiyo dhambi haina msamaha kwa Mungu. Lazima ukamsamehe ndugu yako au mtu ambaye amekukosea, ndiposa uombe msamaha kwa Mungu. Dhambi ya pili, Mathayo hiyo 12:31.
12 30
Na moja.
12:31. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. 30.
Umesoma ngapi? 31.
Msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa 31 ndio ngapi? Dati.
31.
Bali Luka.
Ah, huko Luka, Mathayo.
Oh, nilikuwa sokoni.
Nafikiri nasema kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Hizi ndio dhambi ambazo Biblia imetufunulia kwamba tukifanya hiyo kama ya kumkufuru Mtakatifu haina msamaha mbele za Mungu. Kutomsamehe ndugu wakati unaomba msamaha haina msamaha mbele za Mungu.
Kwa hiyo nafikiria nataka kuingia kwa kwanza kuokoka. Nafikiri umetaja wokovu, umetaja kuokoka. Nafikiria hizi dakika 6 ambazo niko nazo nitakuzia kitu kidogo kuhusu kuokoka. Kwanza kuokoka, lazima tujue kwanza kuokoka. Kuokoka kwanza ni nini? Na kuna maneno mawili ambayo Biblia imeyatumia. Wokovu ni maana yake ya kuokoka. Neno lingine ambalo Biblia imeitumia ni kuongoka. Kuongoka. Sasa kuokoka kwanza ni jambo la kuingia moja kwa moja katika uhusiano na anaye kuokoa. Na nimepata habari kwamba nimekuwa nikipata tu habari, hata wewe nafikiri uko na hiyo ujumbe kwamba hata wewe umeokoka. Wewe umeokoka. Ehe. Kazi ipo kwa hii mada, muda ndio hatuna kabisa, lakini nafikiria kuokoka nimeeleza kwamba ni jambo la kuingia katika uhusiano wa moja kwa moja wewe na anaye kuokoa.
Hatuna kwa leo.
Hiyo ndio kuokoka. Na kwa sababu ya muda, nataka nipende tofauti ya kuokoka na kuongoka. Kwanza kuongoka ni nini? Kuongoka ni kugeuka. Ulikuwa unafanya mambo mabaya, ulikuwa hivi, unarudi hivi, hiyo ndio kuongoka. Lakini kuokoka ina tofauti sana. Na nitatoa maandiko, soma Mathayo 18:3. Hiyo Mathayo 18:3.
Mathayo
18:3 inasema,
Umepafika.
Akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme. Mungu anasema tusipoongoka, tusipogeuka na kuwa kama vitoto, tutaingia katika ufalme wa Mungu. Timotheo wa kwanza 3:6.
Kama isima haifanyi.
Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 3:6.
Timotheo ya kwanza 3:6 inasema hivi. Oh, nimerudi nyuma.
Inasema, wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka na katika hukumu ya Ibilisi. Mtu asiwepo mtu ambaye ameongoka, ambaye ameshabadilika na akaanguka tena. Sasa kitu ambacho ninakitafuta hapa, maneno mawili, kuongoka na kuokoka. Kuongoka ni jambo la sasa, linafanyika sasa hivi, yani umelifanya. Na kuongoka ni jambo la baadaye. Nataka kuwa na tofauti. Kuokoka ni jambo la baadaye, lakini kuongoka ni jambo ambalo limefanyika sasa hivi. Ndio maana andiko linasema asiwepo mtu ambaye ameongoka, mtu ambaye yaani huyu mtu ashaongoka.
Ni Timotheo ya kwanza ngapi?
Timotheo wa kwanza ni 3:6.
3.
Asiwepo mtu ambaye ameongoka. Sasa tuangalie nani anaweza kuokoka. Kwanza tuingie katika kwanza kuokoka ni nini? Nishaeleza pale ni jambo la kuingia katika uhusiano moja kwa moja na anaye kuokoa. Sasa tuangalie vipengele vya kuokoka. Kwanza tunakumkiri Yesu. Ukishamkiri Yesu kuna kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, ya kwanza. Ya pili, ya tatu ni kuzaliwa mara ya pili. Ya nne ni toba. Hizi zote nne zinaweza kuwa 5, 6, lakini hizi tutumie hizi, nataka nitumie hizi nne nijenge nazo hoja ya kuokoka. Kumkiri Yesu, kuamini Yesu ni mwana wa Mungu na alikufa na akafufuka msalabani. Ya pili, ya tatu toba, na ya nne kuzaliwa mara ya pili. Sasa tunaanza na kumkiri Yesu. Warumi 10:9. Warumi 10:9.
Warumi 10:9. 10:9 Biblia inasema maneno ifuatayo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
Aufika pale. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Hiyo ndio neno ambalo natafuta, utaokoka. Utaokoka. Haya, tuende katika kuamini. Sasa utakapomkiri Yesu, unaweza ukiwa hapa duniani unaweza sema nimeokoka, kwa sababu wewe unajua umemkiri Yesu. Lakini sasa ambaye atakayetoa hukumu atatoa siku ya mwisho kwamba huyu mtu ameokoka, huyu hakuokoka. Lakini wewe unaweza jiita mwokovu tu, lakini wewe unajiita tu mwokovu.
Lakini wewe hujui siku ya mwisho nini kitaangaliwa katika wokovu wako. Tuangalie katika kuamini Yohana 1:12.
Yohana
1:12.
Injili ya Yohana 1:12 inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Kufanyika fika pale. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuzaliwa mara ya pili.
Watoto wa Mungu.
Yohana 3:15.
Yohana
3:15.
3:15. Aha, inakuja ikisema hivi: ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Kila mtu aaminie. 3:15. Hebu soma 5.
3 3 kumi na 3:5.
3 3:5.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia ufalme wa mbingu.
Ehe. Katika soma 7.
7. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Hamuna budi kuzaliwa mara ya pili. Maandiko yanasema, Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona nini?
Ufalme.
Ufalme wa Mungu. Nafikiri ndio nimalize tu andiko, acha nitumie dakika zingine 5 ama 10 mara moja, alafu umalize na 10 za mwisho tukifunga, si ndio?
Ndio.
Tushapata kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili nafikiri kila mtu anaelewa kwamba ni ubatizo. Yes, ni ubatizo. Tumesema katika toba, tuangalie Luka 13 mstari wa 3.
Luka
3.
3. Luka 3:10, 13.
Yes.
3:13 inasema maneno ifuatayo. Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari
Luka 13
au ulisema 3.
13:3.
Luka 13.
13 3.
Oh, si 3.
13.
Luka 13:3 inasema hivi: nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia hivyo hivyo.
Mtaangamia mtaangamia hivyo hivyo. Sasa hii ndio inakamilisha wokovu, kuokoka. Msipotubu mtaangamia vivyo hivyo. Sasa nataka tuangalie siku ya wokovu ni siku gani, au siku ya kuokoka. Niko katika neno kuokoka, sababu tumeshapata maandiko yanasema uta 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 uta, ngeli ya ijayo, yaani ni ngeli ijayo. Umesoma wakati ulikuwa shule, ulisoma mambo ya past tense,
Na future.
future tense. Sasa kuokoka, hata Biblia inasema uta, hiyo ni future.
Sawa tu.
Hiyo umeokoka. Sababu pale umeelewa pale imesema ataongoka, utakuwa hapo sasa, itakuwa ishafanyika sasa. Lakini kuokoka haijafanyika, itafanyika. Sasa tuone ni siku gani ambayo itafanyika. Petro wa kwanza 1:5.
Petro wa kwanza.
Fanya haraka, muda ni mbaya. Nikabakisha dakika 3.
Petro ya kwanza 1
1:5.
Aha, inasema hivi: nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu iliyo tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Wakati wa mwisho. Sasa tushapata wokovu unapatikana wakati wa mwisho. Wokovu unapatikana wakati. Kwa nini wokovu unapatikana wakati wa mwisho? 7:20 Mhubiri. Fanya haraka, muda.
Mhubiri 7:20.
7:20.
Aha. Inasema, inakuja ikisema hivi 7:20, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa chini duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Yes. Asifanye dhambi. Hakuna mwanadamu hapa duniani. Sasa ukisema umeokoka, umeokoka wewe na nani? Wokovu ni siku ya, maandiko yanasema wokovu ni siku ya mwisho. Tunajivunia kitu na maneno tu, nimeokoka kwa sababu sasa mimi naenda kanisani, kwa sababu mimi nataja jina la Kristo, kwa sababu mimi nafanya. Ndio maana pale nimesema dhambi, unaweza ukafanya mambo mazuri lakini ni dhambi kwa Mungu. Unaweza ukaona unafanya mambo mazuri lakini ni dhambi kwa Mungu. Sasa nani anaweza kuokoka? Mathayo, ingia Mathayo. Nani anaweza kuokoka? Mathayo 19:23. Tuone mtu ambaye anaweza akaokoka ni nani?
Mathayo 19
Yeah, 19:23.
19:23. Aha. Inasema hivi, Yesu akamwambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba
Anza 23, anza 23, yeah.
Itakuwa shida tayari kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, Ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Mhm. Mm. Ehe.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, nani basi awezaye kuokoka?
Awezaye kuokoka? Nani anawezaye kuokoka? Yes. Sasa hao ni wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu labda walikuwa wanadhania matajiri anaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Mungu akamwambia ni rahisi sana ngamia kuingia katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Tundu ya shindano wa mbingu.
Wanafunzi wakamuuliza, basi tuambie ni nani awezaye kuokoka? Yesu akawajibije? Soma mstari ambao unafuata.
Yesu akawaambia,
Mm.
akawaambia kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Kwa wanadamu haliwezekani, bali kwa Mungu inafanyaje?
Haliwezekani.
Kwa nini Mungu anasema hivyo?
Inawezekana.
Ndio hiyo sasa tuko katika Yohana, hatutasoma Yohana 1:13 anasema, Yohana 1 mstari wa 8, Yohana wa kwanza 1 chapter 8 nasema, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Kwa mwanadamu haliwezekani, bali kwa nani?
Kwa Mungu linawezekana.
Kwa Mungu ndio inawezekana. Sasa kuokoka ni jambo lijalo, si jambo la saa hii. Ndio maana katika Yakobo 3 tumesema hamna mwanadamu mwenye haki. Sasa tunatakiwa kufanya nini ndio tupate wokovu? Tupate katika kuokoka. 24:12.
Mathayo.
Wacha tufike 10.
Tufike 10. 24.
24:12.
24:12. Inasema hivi Mathayo 12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atayeokoka.
Yes.
Atakayeokoka mpaka mwisho atayeokoka.
Atakayevumilia mpaka ndiye atakayefanyaje? Atakayeokoka. Sasa hapo nafikiria Biblia ishaweka wazi kwamba yule ambaye atavumilia mpaka mwisho ndiye atakaye okoka.
Ndiye ataokoka.
Lakini nataka unielewe vizuri. Nataka unipate vizuri. Nitakupa nukuu dakika zikibaki mbili. Nukuu ambazo zita support hii andiko ambayo nimesema atakayeokoka ni mtu ambaye mwisho atakayevumilia ndiye atakayeokoka. Sasa kuokoka si jambo la kufanya mambo mazuri. Unaweza kuwa unafanya mambo mazuri, lakini kwa akili yako au kwa mawazo yako unaona kwamba unajiita mwokovu, mimi nimeokoka. Kwa sababu labda wewe mwenyewe unajijua ni sawa, it's well. Lakini sasa Mungu anaangalia waliookoka siku ya mwisho. Kwa mfano, nataka nikupe mfano. Kwa mfano wewe, kuna kitu labda kwa mfano ulishinda, tuseme ulishinda labda pesa za betting, tuseme 100,000. Alafu kwa nyumba yako kuna TV na kuna ufa. Unaelewa ufa? Speaker. Alafu wezi wanakuja kwa nyumba ya Jimmy, wanataka kuiba. Wanataka vitu vingapi? Vitu vitatu. Ya kwanza pesa, ya pili TV na speaker. Wakuja wapate kwako sasa. Wakuja nakupea mfano tu ya kuokoka. Wakuja wachukue TV, wameipata. Wachukue speaker, wameipata. Sasa hapa kwa pesa ipatikane Jimmy hiyo pesa hauna. Hapo utakuwa hujaokoka. Lakini wapate hiyo pesa ipo, wachukue TV, ufa na pesa. Hapo sasa ndio tunasema Jimmy ameokoka.
Ameokoka.
Lakini wakishapata hamuna. Sasa ndio Mungu, hivyo ndio Mungu atakavyo, hivyo ndio Mungu anafanya. Akuja apate huyu Jimmy kuna mambo fulani amejikua ndani, lakini haya ameyashika, huyu Jimmy hajaokoka. Ndio maana anasema wokovu unaangaliwa siku za mwisho. Sasa hebu nimebakisha dakika 2, hebu niangalie Ezra 9, kitabu cha Ezra.
Ezra.
Ezra 9:14. Yes.
Ezra 9, 6, 9. 6.
9, 9:14.
9:14. Inasema hivi. Je, tuzivunje tena amri zako, tukajiunge na watu wanaotenda machukizo hayo kwa kuonana nao? Je, usingekasirika nasi hata kutuangamiza kabisa pasisalie mabaki yote wala mtu wa kuokoka?
Ehe. Nafikiria kwa sababu ya muda sitaeleza sana. Pale Ezra imeeleza vizuri.
Kwamba utatuangamiza sisi wote, pasizalie hata mtu wa kuongoka, ya kuokoka.
Wa kuokoka.
Unaelewa? Yaani hapa unaenda kutuangamiza sisi wote, hapo tazalia hata mtu wa kufanyaje?
Wa kuokoka.
Sasa huyu mtu sasa tunaongelea siku gani? Siku ya kuangamiza, siku ya mwisho. Wanauliza patazalia hata mtu wa kuokoka hapo kweli? Sasa hiyo nafikiria ukisoma hiyo andiko vizuri na uelewe vizuri itakupa ufahamu kwamba ni siku za baadaye. Mambo ya Nyakati Mizani na Muta 20:24.
Mambo ya Nyakati ya ngapi? Ya pili, ya kwanza?
Wa pili. Nafikiri nishapata 24 inasema, hata Yuda walipofika mnara wa kulindia na jangwani, walitazama lile jeshi na angalia, walikuwa maiti. Angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Hawa tunazungumzia maiti.
Maiti.
Au maiti, hakuna yule ambaye alifanyaje?
Aliokoka.
Aliokoka. Sasa nafikiria nimeshaeleza kuokoka, na kwa sababu iko na topic mrefu, nafikiria muda ukiruhusu, naona dakika zangu zimeisha, muda ukiruhusu tutaeleza, lakini point ambayo nilikuwa nayo ni kwamba kuokoka ni wakati wa mwisho. Shalom, shalom, shalom. Karibu kwa dakika zako 10 na sekunde 30.
Sawa. Basi nashukuru wakati nimeona hizi swali zako, hata mimi nashangaa tu, nilikuwa nikicheka nikisema ai, hii mambo tena inaenda aje? Lakini swali yangu nilikuuliza, hiyo swali haukujibu, na sababu muda ndio hii imekuwa mjanja, wacha tu tukaendelee. Na ulizungumza hapa verse moja ya kusema msipo kiri ama msipotubu mtaangamia nyinyi nyote hivyo hivyo. Sasa wakati Biblia inazungumzia kusema kama hamjatubu mtaangamia hivyo hivyo, hapa alikuwa anazungumzia watu ambao wako kwa dhambi, wanawaambia msipotubu. Na watatubu dhambi gani? Wakati Yesu anakuja, anakuja kufa na ili watu wapate toba. Enda Matendo ya Mitume 2:2, Matendo ya Mitume 2, soma. Umepafika?
2.
Soma. Soma ngapi? Soma 30, 31.
Inasema hivi, yeye mwenyewe
37.
walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu.
Okay. Huyu mtu ana sababu, ulisema kuna dhambi ambazo zinabidi mtu akabatizwe ndio asamehewe. Lakini hao watu wakati Petro alikuwa anawafundisha, alikuwa anawaambia nyinyi msijali mti ati sababu tumetenda dhambi sijue tufanye nini. Wakauliza tufanye nini ili sasa tupone kwa hukumu? Akasema kulingana na hiyo mambo, sababu hapa Petro alikuwa anazungumzia ya kwamba Yesu amefufuka, na alikuwa anazungumzia, ukaanza huko juu, anasema huyo Yesu ambaye alitajwa hata na katika manabii, alitajwa hivi, alitajwa hivi, leo amesulubiwa na amefufuka, ameleta mambo hii na hii na hii, na amekuja kufufuka ili kuwasaidia ninyi mtoke katika hali ya upotevu mkamrudilie Mungu. Sasa wakajiuliza tufanye nini? Akasema ya kwamba inafaa sasa mkatubu dhambi zenu na mbatizwe. Yaani hiyo kubatizwa sio kusema ndio inaondoa dhambi. Tunabatizwa sababu Yesu tunatubu sababu Yesu alikufa, na tunabatizwa sababu tunakiri imani yetu. Kubatizwa ni kukiri imani yetu kwa nani? Kwa Mungu. Na Yesu wakati anakufa, anakufa ili akie kuwa patanisho ya binadamu. Na anatupatanisha binadamu na Mungu kuhusu nini? Sasa enda wa Galatia,
Galatia.
Enda Timotheo ya kwanza 2:5, ama enda haraka haraka tu Hebrews 8:6.
Waebrania 8:6 inasema hivi. Inasema Inasema hivi, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili.
Tunataka kwa lile la pili. Hapa wako wanasemezea kuhusu sheria ya hiyo sheria ya Musa na sheria ya Kristo. Lakini kitu ambacho sisi tunatafuta ni hii ya kuzungumza kuhusu yeye amepata nafasi ya kuwa mpatanisho wa agano jipya. Yaani Yesu wakati anakuja kuwa mpatanisho, anakuja tupatanisha na Mungu sababu alikufa ili atuchukulie dhambi. Na leo wakati tukifika kama tunakuwa na dhambi fulani, sababu uliuliza ya kwamba swali lako ilikuwa Yesu ameshakufa. Sasa leo tukifanya dhambi, mtu akifanya dhambi leo hajamjua Mungu, anazaliwa, Yesu ashakufa, anafanya dhambi. Sasa dhambi yake itasamehewa na nini? Yesu ameshakufa. Ndio sasa nilikwambia ya kwamba Yesu amekufa ili asamehe dhambi ambayo itakuja na dhambi ambayo ilikuwa kitambo, yaani dhambi ambazo itakuja kabla na ambayo ilikuwa kitambo. Yesu ameikufia hizo dhambi zote, na wakati anakufa anakuja kutufanyia upatanisho. Ndio maana ukiwa na shida unakuja kwa Yesu, unamlilia na anakusamehe. Sasa wewe mwenye umeokoka na sababu uko unasema hata kuna kuongoka, kuna na kuokoka. Kwa siku ya leo sikujipanga vizuri kwa hizo verse, lakini nitaenda jipanga ili nilete hizo verse kuhusu ile mada ya wokovu, kuongoka na kuokoka, ili tulete ile utofauti na kuonesha ya kwamba ni kitu moja. Lakini kitu ambacho niko nasisitiza sana kwa siku ya leo, kwa hii mada ya leo, ni kumaanisha ya kwamba kuna huyu Yesu ambaye amekufa, na amekufa ili dhambi zetu zisamehewe, dhambi za wale ambao hata hawajazaliwa. Yesu amekufa. Sababu Yesu amekufa sababu ya ulimwengu wote. Sinajua unaamini hiyo? Yesu amekufa sababu ya ulimwengu yote. Na kila mtu ambaye atazaliwa ako ndani ya ulimwengu. Kila mtu ambaye hajazaliwa ako ndani ya, atakuwa ndani ya ulimwengu wakati anazaliwa. Na atazaliwa atakuta Yesu bado ameshamkufia. Ndio maana Yesu anasema muende mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu na mkawafunze hiyo mambo yote niliyowafundisha ili wapate kusamehewa dhambi. Sasa ili mtu aweze kusamehewa dhambi, ndio sasa ulileta hizo verse, umeonyesha ya kwamba kuna sijui kuamini, sijui kuna kubatiziwa, sijui kuna kufanya nini, kukiri.
Kukiri.
Bo, hiyo mambo yote inabidi sasa tena turejelee ili tuweke hii taratibu kwa kila neno. Sababu ulizungumzia ya kwamba kuna dhambi mbili ambayo haina msamaha. Umesema ni dhambi ambayo haujasamehe mwenzako. Unakataa kusamehe mwenzako, alafu wewe mwenyewe hautasamehewa. Wanasema na ingine dhambi ya kwamba unasema ni kukufuru Roho Mtakatifu. Na nitauliza kukufuru Roho Mtakatifu ndiyo gani? Nitakupea dakika 3 kwa kujibu hapo. Kukufuru Roho Mtakatifu ni gani? Sasa nikiendelea, kitu mkubwa ambao mimi niko nasisitiza ni kumaanisha ya kwamba wakati Petro anasema tutafanya nini, akasema tubuni, sababu Yesu amesha kufa na amekufa ili atuondolee dhambi. Sasa kitu ambao nitaleta tu kwa msemo, sitaleta verse. Wakati unasema wokovu itakuwa kwa mwisho, unasema ndio wokovu itakuwa kwa mwisho, lakini tena tunakuwa tumeshaokoka. Tunakuwa tumeshaokoka sababu Biblia inasema ya kwamba enda Yohana, Injili ya Yohana 3:18.
3:18 inasema hivi. Andiko inasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Enda ya juu.
18, 19. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni.
Yaani wanatuambia ya kwamba na hii ndio hukumu. Yaani Biblia inatuonyesha kwamba kuna hukumu, nuru imekuja ulimwenguni na wanadamu wamependa giza kuliko nuru. Lakini leo yule ambaye ameamini amekwisha kupona kwa hiyo hukumu. Yule ambaye hajamwamini ako chini ya hukumu. Yaani tunaishi kwa hii dunia hata tumeshatengwa Kama tuko kwa upande fulani ama kwa upande fulani. Tukikataa kuamini, tuko kwa upande wa shetani. Tukiamini, tuko kwa upande wa Mungu. Yaani ukikufa kabla haujaamini Kristo, hapo hakuna hata kuweka ambassador kusema tutamtetea. Hapo umeenda kwa upande wa shetani, umeshahukumiwa, hukumu iko juu yako. Lakini ukikufa umeshamwamini. Na kuamini sasa ndio gani? Sasa sababu tutaendelea na hii mada tutafanya wiki mzima. Tutaendelea, tutajua sana na kuamini ni gani, wanaaminianga namna gani? Sababu watu wengi wanaweza wakasema tumeamini, tumeamini, lakini na hawajaamini. Sasa nipenda nikupee hizo dakika 3 ukuje kujibu hapo.
Nafikiri umemaliza muda, nafikiri tutamalizia hapo. Kwa sababu bado tuko na muda, tutaendelea kueleza. Lakini nafikiria kufikia hapo naona kama umenielewa. Kabisa kabisa naona umenielewa, na sioni kama muda ambao tutapata wakati mwingine hautakuwa mambo mingi. Nafikiri tutaeleza kwanza, tutapata muda mwingine wa kueleza, alafu ndio tuingie katika kipindi cha maswali.
Sawa.
Tutapanga tu maswali, sababu maswali iko mingi.
Sababu angali hata hiyo dhambi ya makusudi na sio ya makusudi haujagusia hapo.
Dhambi ya makusudi.
Kwa sababu mimi nimeongea kuhusu dhambi ya makusudi, mwenye haki anaweza akatenda dhambi ya makusudi, lakini akitenda dhambi sio makusudi, hapo ndio Kumkufuru.
na Roho Mtakatifu kumkufuru. Nafikiri maswali tutatenga, hata mimi niko na maswali mengi tu ambayo tutaelezana, alafu tutapata mwelekeo. Tukishafunga mjadala huu tutapata maswali. Inaitwa kukurukakara.
Lugha gani?
Ile ya uliza ujibiwe.
Ujibiwe.
Haya, nafikiria Mungu awabariki. Shalom, shalom, shalom.
Wow.